Niongeze jambo moja pia katika kwenda mbele, nilisema habari ya kuwekeza katika michezo. Niongeze neno moja la uongozi katika michezo. Nafikiri mtakubaliana na mimi. Michezo mingi ina viongozi ambao sio kabisa. Yaani Watanzania tumeachia michezo kama vile ni kitu mtu yoyote tu anaweza kaongoza na kadhalika, kitu ambacho sio kweli. Lazima sasa michezo ipewe heshima yake, wapatikane viongozi wazuri, waweze kuongoza klabu zetu mbalimbali mpaka vijijini huko, mawilayani, mikoani. Kama nilivyosema mwanzoni, tuondoe rushwa na kadhalika. Tujipange vizuri. Tukishawekeza vizuri, tukawa na uongozi mzuri, hayo unayoyasema haya na mengine yote huko mbele hayawezi yakawa ni tatizo hata kidogo. Ukishakuwa na uongozi mzuri wa michezo, hapawezi kuwa na ahadi ambazo hazieleweki au mtu mwingine hivi na hivi na kadhalika. Lakini pia yani mambo ni mengi, tumeelezea tu machache. Lishe, jamani, lishe muhimu. Nafikiri mliona wale jamaa wale wakiwasukuma wachezaji wetu kidogo inakuwa tabu kwa baadhi. Kwa hiyo lazima wachezaji wetu wale vizuri. Tukiacha tu akulie kule Kongwa ugali kwa mlenda kidogo inakuwa tabu. Kwa hiyo lazima yote haya yaende pamoja. Kijana wa miaka 19, 18, 20 anakuwa na nguvu kweli kweli. Na kadhalika. Kwa hiyo haya yote na nyinyi mtusaidie pia waandishi. Actually nyinyi waandishi wa michezo mnajua kweli kweli mambo mengi. Mtusaidie pia kuandika vizuri na kutushauri kama wabunge, ili sasa sisi kama viongozi yale tuyachukue, tukae na serikali yetu, tujadiliane nao, tukubaliane, tuelekezane, kwa sababu kwa kweli michezo ina nafasi kubwa sana ya kujenga uzalendo katika nchi yetu, ya kuleta umoja katika nchi yetu na kuleta furaha. Lakini vile vile siku hizi ni uchumi, ni kipato kwa wachezaji na hata kwa nchi. Nchi ya Misri kwa mashindano haya nani wanategemea zaidi ya milioni 40 dola watakazotengeneza katika biashara mbalimbali kutokana na mashindano haya makubwa ambayo yanaendelea katika nchi yao. Kwa hiyo ni fursa kubwa katika kuandaa, katika kuwa na timu ambazo zina nguvu namna hiyo na kadhalika.